Kutana na mwana Yanga wanajiita wenyewe wananchi. Inakuwaje bro?
Poa, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Muina.
Unaitwa Muina. Umezipokeaje hizi taarifa za bwana Dejan kuondoka?
Nimezipokea kama nilikuwa nazifikiria.
Wanamuita Dejan au mlete mzungu, mlete mzungu.
Kama mimi taarifa hizi sioni cha kushangaza sana, kwa sababu ni mtu ambaye tokea alivyofika alikuwa sio mtu muhimu sana kwenye club, na baada ya kuondoka kocha mkuu sikuona tena nafasi yake ya kuendelea kuwepo kwenye klabu ya Simba. Kwa hivyo kuondoka nimeona ni kawaida, nilikuwa nalisubiri ni lini na ni wakati gani anaweza akaondoka.
Yule aliletwa tu na kocha pale, lakini hakuwa kwenye mipangilio yao Simba.
Kwa kocha aliondoka alikuwa kwenye mipango yake, ila kwa kocha huyu
Hakuwa kwenye mipango.
sidhani kama angekuwa kwenye mipango kwa kocha yoyote wa Kitanzania.
Kwa kiwango chake alichokuwa kikionyesha hapa nchini Tanzania, jinsi mpaka ile goli alivyofunga, wewe unaona alikuwa na uwezo kweli wa kustahimili mikiki mikiki ya ligi kuu bara?
Kwa mchezaji kama yule, kwa mimi kweli kafunga kafanya fanya vya kufanya, lakini kwa ligi yetu bado.
Kwa pale Simba walipigwa.
Walipigwa.
Simba wali
Walipigwa.
bana, wanakusikiliza bana, walifanyaje?
Walipigwa kwa sababu hakuwa mchezaji sahihi, alikuwa chaguo lao wana Simba. Baada ya kukosekana mchezaji wakaamua kumalizia nafasi kwa yeye.
Aliwaheshimisha bwana.
Ndio hivyo rangi.
Aliwatisha sana wananchi siku ile anaingia.
Pana ni rangi, ni utofauti na wachezaji wengine. Alikuwa ni mchezaji mwenye rangi ya pekee peke yake, hakuwa mchezaji bora peke yake.
Aliwakosa goli bana siku yenyewe.
Kukosa ni kawaida. Kukosa mchezaji alopangwa kwenye nafasi husika ni kawaida.
Turudi kwenye timu yenu sasa, wananchi Young Africans. Mko wa hatua ya bado hamjaingia group stage kwenye CAF Champions League. Mwanzo wenu mliouanzisha hapa, mmempiga mtu goli 6, mkapiga mtu goli 5. Mnaonaje hii?
Kwangu mimi bado hatua ya ligi yenyewe ndio imefikia. Maana ile hatua kwangu mimi kama mimi sikuona kama hatua kubwa sana kwa kama klabu yetu. Klabu yetu hatua iliyofikia ni sahihi kwa sasa.
Kwa sasa ndo sahihi.
Kwa sasa ndio sahihi. Tukifuzu hapa tunajua timu yetu ikoje.
Lakini kuna msemaji wa Simba alisema kuna timu itaingia CAF Champions League mwezi huo huo, mwezi huo huo itatoka. Na tunaona mwezi sasa umepita hamjatoka. Mnauzungumziaje?
Maono yake.
Yale yalikuwa maneno yake.
Maono yake.
Kwa bwana Ahmed Ally yale yalikuwa ni
Maono yake.
lakini sio kitu.
Sio kitu kinachotokea.
All the best bro.
Safi safi.
Shukran sana.
Haya, safi.